Katika yale ambayo atakayeongezea katika ile taarifa ya mwaka huu. Mwaka jana ilikuwa 2025, sasa tuko 2026. Sijajua katika mikakati yake mwaka huu ameongeza nini. Mwaka jana tumeyasema na alhamdulillah tutasikia hapa na ratiba ambazo itakapoanza shughuli hiyo ya tarehe 1. Bila kucheza wakati, wakati umekwenda, na tuendelee kwamba kwa kuwa tuko na sahibu makamu, hadhara hii ni yake, maiki itarudi kwake. Maiki itarudi kwake kwa ajili ya kuongoza jambo kuu la Maulid. Lakini tunao wasomaji wa Qur'an al-Habibi hapa, tunao wakongwe, ndugu yetu Ustadh Kinoje tunaye hapa, Ustadh Hassan kutoka Arusha tunaye hapa, ndugu yetu Ustadh Ahmad Twiga tunao hapa, Ustadh Alawi tunaye hapa na wasomaji wengi wengi, lakini hao wataja bado hawajatabaruku. Nikuombe kwa ridhaa yako mmoja katika wao wawakilishe ili jambo liweze kuanza. Kimalizika maulidi, manake ni mambo ya nasaha na mambo mengine yaendelee. Upande wa Qur'ani mtakuwa tumefunga hapa. Ni muombe Ustadh Twiga kalia kiti pale. Hao niliowataja huyu ndio mdogo mdogo, hao wengine wana mvi. Safi sana. Lakini nilipotaja umeniridhia hapo nilipomtaja chuma hichi. Si ndivyo bwana? Yule atatuwakilisha wasomaji wote tuliobakia, na baada ya Qur'ani tukumalizika tunakwenda kumpa sahibul maqam, swala la maulidi linaanza inshallah. Bye bye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا واشتعل يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى. يرثني ويرث من آل يعقوب
الله طيب سبحان الله.
واجعله رب رضيا. يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
طيب طيب.
قال رب أنى يكون لي غلام
سبحان الله.
وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
لا إله إلا الله.
قال كذلك قال ربك هو علي هين.
يا سلام.
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية.
لا إله إلا الله. سبحان الله.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا.
لا إله إلا الله.
حي على الفلاح.
قال كذلك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية.
لا إله إلا الله.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال كذلك.
لا إله إلا الله.
قال كذلك قال ربك هو علي هين. وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. صدق الله العظيم.
Marhaba, marhaba, marhaba.
Jazakallahu khair.
Shukran sana, tumwambie jazakallahu khaira.
Jazakallahu khair.
Jazakallahu khaira.
Jazakallahu khair.
Shukran sana kwa Qur'ani tamu nzuri, sauti tamu. Sheikh wangu wa mkoa wa Manyara, Kondoa ndio mahali pekee penye ladha vitu kama hivi. Tuendeni sasa nirudie kirahisi rahisi.
Umpe maji.
Nimeambiwa nirudie Sheikh wangu wa mkoa, Kondoa ndio sehemu pekee zenye ladha kama hivi. Hata Alhabibu Said Jafar anatambua uwepo wa Kondoa, lakini ndio sehemu pekee ya kuwapokea Ahlulbaiti Rasulillah. Ukitaka mahaba ya Ahlulbaiti njoo Kondoa. Lakini tushukuru umepata baraka za Kondoa. Sasa tunakwenda kuzimiminia tarehe 1 pale. Wasomaji wa Qur'ani, kwa niaba ya Sheikh wangu wa mkoa anatualika ili kesho tuwe wasomaji wa Qur'ani. Tarehe 30 tutakuwa na samai pale. Sasa tutategemea inshallah Kwa ruhusa ya mzee wetu, Qur'ani zitaanza siku ya tarehe 30 na tunakwenda kuhitimisha baada ya salatu magharibi pale. Mambo ni mazuri, lakini kwa niaba ya ndugu yangu Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, tunatambua uwepo wenu wasomaji wa Qur'ani tuliobakia kutokana na wakati, lakini tumeona ndugu yangu Ustadh Yasir yuko hapa. Kwa kweli tunatambua uwepo wenu, lakini tuendelee kuomba dua kwa kuwa tuko mbele ya Sahibul Maqam, na hapa Alhabibi, tutambue kwa ufupi, tunao ndugu zetu kutoka Chemba, Sheikh wa wilaya Chemba tunaye hapa, lakini tunaye Sheikh wa wilaya Monduli, mkoa wa Arusha tunaye hapa, Sheikh wa wilaya Babati yuko hapa, Sheikh wa wilaya tu wamejaa hapa leo, safi sana. Na wilaya Masawi lakini tunao wazee wetu hapa. Sasa nitaomba hapa mbele yetu hapa, ilikuwa utaratibu mwanzo, tunaingia kwenye maulidi. Kama huwezi kupiga goti, naomba tukae mstari wa huku mbele, na hizi kamera tutarudi kidogo nyuma. Hapa natakiwa ni hadhara, tuingurume hapa, wazee, vijana, tuungurume kwa ajili ya Mtume Muhammad. Na tunapoanza shughuli ya maulidi, tutaomba watu wote jamani, tupige mraba goti. Tumekaa muda mrefu sasa, tunaingia kwenye hafla yenyewe. Sasa itapendeza hapa katikati hapa tukae katika mkao wa kula. Nirudishe maiki sasa. Wakati naendelea kuzungumza, nimeona message hapa tarehe 19 hivi vipaza sauti mnavyosikia mwenyewe yuko hapa. Sheikh Abdulaziz, naomba simama kutoka Mapango. Sheikh Abdulaziz kutoka Mapango. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Bwana, hivi ndio vitu vyake, lakini ana jambo lake tarehe 19 mwezi wa 7 Mapango pale, lakini tutaomba hivi vipaza sauti kwa sababu ni vitamu. Sheikh mkuu anasemaje? Vielekee pale mapema tarehe 28 sio 29. Tarehe 28 viwasili pale Manyara kwa ajili ya hadhara hii insha Allah taala. Maiki hii nirudishe kwa Habib kwa ajili ya kuanza shughuli rasmi, na sote sasa tuhudhurisheni nafsi zetu na nyoyo zetu, na waliokuwa mbali tusogee karibu ili tuweze kupata baraka ya maulidi insha Allah. Wajazakumullahu khairan.
الفاتحة. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أشرف بدر في كون أشرف. يا رب صل على محمد أشرف في كون أشرف. يا رب صل على محمد أكرم صادق المصدق. المصدق
يا رب صل
على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا رب صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق.
يا رب
صل على محمد وسائل ما تفرق.
وأصلح
يا رب صل على محمد واصلح صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق. يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق.
يا رب صل
لي على محمد
وآله ومن بالنبي تعالى.
يا رب صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق.
يا رب صل
لي على محمد
وآله وما
حبيبي يغشاك. يا رب صل على محمد وآله ومن للحبيب يغشاك.
يا رب
صل على محمد ومن بحبل النبي توافى. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
Ile maiki nyingine iweke hapo, ile yenye kasha iweke tu. Igwa? Shika simu hapo.
السلام عليك، السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك، السلام عليك أزكى الأزكياء. السلام عليك، السلام عليك أزكى الأزكياء. السلام عليك.
السلام عليك من ربي
ربي السماء. السلام عليك، السلام عليك ربي السماء. السلام عليك.
السلام
عليك طه يا طبيبي. السلام عليك، السلام عليك طه يا طبيبي. السلام عليك.
السلام عليك أحمد يا
يا
محمد.
محمد. السلام عليك، السلام عليك محمد يا السلام عليك.
السلام عليك يا شرفا
السلام عليك.
السلام عليك يا خير
الأنام. السلام عليك.
السلام عليك
يا خير المرامي. السلام عليك.
السلام عليك يا
كل المرامي. السلام عليك.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
صلى الله عليه وعلى آله.
وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
منين صلى الله عليه وعلى آله.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
صلى الله عليه وعلى.
الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
صل وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه
سبحانه سبحانه مه إحسان لا إله إلا الله.
تعالى مجده وعظم شانه خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علما.
سبحانه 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 الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله.
La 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 la.
يا مولاي إلى قد جاءوا لذنبي يستغفرون الله. يا سيدي يا رسول الله، يا من له الجاه يا ربنا داعي صلاة يا رب ذاتي على النبي المصطفى القائم لله حق ربوبية. إن المسيئين قد جاءوك لذنبي يستغفرون الله. يا سيدي يا رسول الله، يا من له الجاه عند الله، إن المسيئين قد جاءوك لذنبي يستغفرون الله. إن المسيئين قد جاءوا لذنبي يستغفرون الله.
Saleni mtume jamaa.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
صلى الله عليه وعلى آله.
فحين قرب أوان وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بترحيب.
صلى الله عليه وعلى آله.
وأمطار الوجود إلهي على أهل الوجود تثيج، وألسنة
ملائكة بالتبشير للعالمين تعج. سبحان الله والحمد لله إلا الله الله أكبر.
ولا إله
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله لا إله إلا الله الله أكبر.
والحمد لله ولا سبحان الله
الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر.
والقدرة كشفت قنا هذا المذكور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور، نورا فاق كل نور. وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة.
صلى الله عليه وعلى آله.
تأنيسا لجنابها المصون ومشاركة في هذا السماء.
ومشاركة لها سمات الممدود. صلى الله عليه وعلى آله.
وحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسية، ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية.
صلى الله عليه وعلى آله.
هذا الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا
هذا المولود خلق الصبح الكمال من النور عن عمود، وبرز الحامد المحمود مذعنا لله
فانفلق الكمال من النور عن عمود، وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود.
صلى الله على سيدنا محمد،
صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على نورنا محمد،
صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على شفينا محمد.
صلى الله عليه وسلم.
يا نبي سلام عليك، الله سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، الله سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، الله سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام
Nabia Allah yake nabia moyoni ameniingia, siwezi kuvumilia, Allah kuvumilia, watakuni shambulia. Ya Nabi salam alayka, wa salam alayka, ya Rasul salam alayka, ya Habib salam alayka, salam alayka, salawatullah alayka. Tunda la moyoni ye Allah, moyoni ye yamkini sisikie, ukitaka nikwambie, Allah nikwambie, namba ni Hashimia. Ya Nabi salam alayka, salam alayka, ya Rasul salam alayka, ya Habib salam alayka, salam alayka, salawatullah alayka. Kullama radhi upo Allah, radhi upo, wakati kitibiwa dawa yangu utatasua, la tatasua, nikumzo runabia. Nabi salam alayka, salam alayka, ya Rasul salam alayka, ya Habib salam alayka, Allah salam alayka, salawatu Allah alayka, ziara yake wayo Allah yake wayo, hufuta dhambi na doa, ewe watakuchelewa, kuchelewa, funga safari kwa nia. Salam alayka, Allah salam alayka, ya Rasul salam alayka, ya Habib salam alayka, Allah salam alayka, salawatu alayka. Rabbi tutie peponi pamoja naye amini. La Rabbi ighfir li dhunubi, Allah barakatila na adhabu ya motoni tokoe nayo jalia. Rabbi sute tumekuya kwa matosi na kulia. Allah Rabbi ighfir li dhunubi, Allah barakatila kwa jaha ya Qurashia haja utatukidhia. Ya Allah barakatila Muhammad, ya Allah Rabbi ighfir li dhunubi, ya Allah barakatila Muhammad, ya Allah
طيب.
Niombe tuchukue nafasi tuweze kuhitimisha sasa kilichobakia. Nitaomba tuweze kukaa kimya sasa kwa ajili ya kusikiliza maelekezo.
Kama nilivyosema mwanzo, Alhabib, tunao ndugu zetu wengi waliohudhuria hapa, wakiwemo ndugu zetu waliopata bahati ya kwenda Maka mwaka huu, tunao hapa. Nitaomba tu watoe salamu ili inapofika wakati wa Alhabibu kwa mwonana asimame kwa ajili ya kusema, utabakia muda huo. Nimwombe ndugu yetu Sheikh Omar Alhaj alokwenda hija mwaka huu,
Tatie Fatiha, mwambie atie Fatiha kabisa, kisema
tia Fatiha kabisa, naomba maiki iende pale.
atie Fatiha, ngine Fatiha.
Mashaallah. Naam.
Inshallah. Tie Fatiha.
Habibina Shafina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Siratal ladzina an'amta alayhim. Lakini vile vile tunaye alhaji mwingine ambaye yeye ni msemaji wa taasisi ya Manasik Haji wal Umra. Nimwombe na yeye aweze kusimama atoe salamu na kutia Fatiha.
اللهم يسر لنا كل عسير، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، بنية القبول كل تيسير كل عسير. الفاتحة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah.
إياك نعبد وإياك نستعين. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama nilivyoarifishwa na Sheikh Ramadhan kwamba ni msemaji wa taasisi ya Manasik lil Hajj wal Umra, walillahi alhamdu wal minna, ni taasisi ambayo haifichikani kwenu nyinyi kwamba kwa kazi ambazo tunazifanya na kwa dua zenu ndio tumefika hapa tulipofika. Lakini pia tunawaambia kwamba wale wote ambao wametia nia ya kwenda haji, basi ni muda mwafaka sasa wa kuweza kuchagua ni wapi unaenda kujiandikisha na kufanya haraka katika malipo. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba wewe haji, lipa pesa yako mapema upate huduma iliyo bora. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukrani sana. Tumeambiwa hapa ukitaka kwenda haji lipa mapema. Ujumbe umefika. Lakini vile vile Alhabib, katika hadhara hii tuna kikosi maalum, kikosi cha da'wa, kikosi cha tablighi. Niombe kikosi cha tablighi wasimame wote. Safi sana.
Swalieni Mtume.
Niombe mmoja atoe salamu kwa niaba ya mwingine. Wewe ndio mbona umesimama?
Ameni tablighi.
Hujavaa kilemba. Niombe mmoja atoe salamu.
Nilikuwa nacho kumbe nimebeba.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani sana. Niwashukuru sana. Hichi kikosi kimetoka Kondoa mjini. Sijajua kimekuja kwa mguu au kwa basi. Safi sana. Lakini mingine tutamalizana. Lakini Alhabib tunao maimamu, niombe maimamu wote wa misikiti yote, niombe tusimame. Maimamu wa misikiti.
Au utanikalisha.
Niombe Sheikh Hashim utoe salamu kwa niaba ya maimamu wote.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana. Shukrani sana. Lakini nimeona mashekhe wa kata, niombe kwa ridhaa yenu mashekhe wa kata wote mliohudhuria tusimame.
Maderoshi kitu
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukrani sana. Lakini niombe wasomaji wa Qur'ani wote msimame.
Hapa pia soma sio?
Japo hamjasoma lakini simameni. Nimwombe Ustadh Yasir tuwakilishe tutolee salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana, na Alhabibi amewaona. Nimalize, nimeambiwa hapa kuna madarueshi. Niombe madarueshi wote wasimame. Madarueshi wote. Wewe Ndoro, mbona kwa kila mahala tu? Niombe mkereketo wa Mtume atoe salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shukrani sana madarueshi. Na hapa Alhabibi dhikri zilipigwa mapema sana hapa. Baridi ya Masawi iliondolewa mapema sana hapa. Ndio maana unaona jua mpaka sasa limewaka. Safi sana ndugu zangu Ahlu Twarika Kadiria, mmepiga vitu vizuri sana. Niende kuhitimisha, lakini vile vile tunao mashehe wa wilaya wako hapa. Niombe kwa ridhaa yenu Sheikh Said, nikupe nafasi ya kusalimia, kisha maiki iende kwa shekhe wa wilaya, kwa sababu mko watatu. Dakika ni chache tu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunakwenda Monduli.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunakwenda Babati.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana. Shukran sana. Lakini vile vile tunao walimu wa madaris, niombe wasimame. Walimu wa madarasa popote mlipo, naombe tusimame. Una wanafunzi wawili, wewe simama. Una mmoja, wewe simama. Safi sana. Nimwombe Sheikh Omar aweze kutoa salamu kutoka Cheke kwa niaba ya walimu wote.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani sana, Allah walipe khairi. Na wengine ambao sijakuwataja lakini tunatambua uwepo wenu, na Mwenyezi Mungu awalipeni khairi. Tumeona wazee wangu hapa kutoka sehemu mbalimbali, mpo hapa. Mimi nilikuwa na Sheikh Ndoro, naomba usimame.
Hii ni ya nini?
Nataka nikupige kiswali kidogo. Tunao Ahlul Baiti Rasulillah. Kuna watu wanapinga kwamba dhuriyatu wale wa mtume hawapo. Wewe unasemaje? Naomba mpe mic hiyo. Mpe na hiyo mic. Dakika tatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu amenipa kazi ngumu zile za kiderweshi, tukiwa tumesimama haraka haraka. Sasa hii kuna watu wanapinga Ahlul Bait, wanasema hawapo, na wanasema kwa sababu nasaba yao inapita kwa Fatuma, na nasaba mara nyingi au nasaba kawaida inapita kwa baba. Ustadhi Kinoji, nifunulie sura Al-An'am aya 84 na 85. Nadhani mwalimu jibu liko pale.
Twende kazi.
Katika sura Al-An'am aya ya 84 na 85 ndiye inatuonyesha hawa masharifu ni dhuria wa Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Na sisemi mimi kwenye aya hizo, niliona katika tafsiri ya Imam Ibn Kathir alipokuwa na tafsiri hizo aya ambazo nimetaja hapo, lakini nimeona katika kitabu cha Kamaluddin Muhammad bin Musa bin Isa Ad-Damiri, kitabu ambacho ni Hayatul Hayawani Kubra, imeripotiwa kwenye tafsiri na kwenye kitabu hicho Kwamba mtu mmoja alikuwa anaitwa Hajjaji bin Yusuf Thaqafi, mmoja katika viongozi fedhuli, rekodi yake ni maarufu. Aliwahi kumuita mwanachuoni mmoja Yahya bin Ya'mar al-Adawani, akamwambia balagna annaka taz'am anna al-Hasan wal Husayn min dhurriyyati nabii sallallahu alaihi wasallam wa taz'amu annaka tajiduhu fi al-Qur'an wa ana qara'tuhu min awwalihi ila akhirihi falam ajidhu.
Allah.
Hajjaji anamwambia Yahya ibn Ya'mar kwamba imenifikia taarifa kwamba wewe unadai Hasan na Hussein ni katika dhuria wa Mtume, ni katika kizazi cha Mtume. Tena unadai kwamba hilo umelisoma kwenye Qur'ani. Na mimi, Hajjaji anasema, mimi nimesoma Qur'ani toka mwanzo mpaka mwisho, sijakuta mahala panaonyesha Hasan na Hussein ni katika dhuria wa Mtume Muhammad wasallam.
sallallahu alaihi
Madai haya unapata wapi? Hajjaji ibn Yusuf akamwambia, anamwambia Yahya ibn Ya'mar al-Adwani. Tayeb, Yahya anamwambia Hajjaji, alasta taqra surat al-An'am? Wewe huisomi surat al-An'am? Akamwambia surat al-An'am nimesoma. Akamwambia sasa pitia kwenye aya ya 84 85, wa min dhurriyyati Daud wa Sulaiman hatta balagha wa Yahya wa Isa. Mwalimu nisomee hizo aya. Msomee hizo aya.
Wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dauda wa Sulaiman wa Ayyuba wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyas.
Naam. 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 Yahya ibn Ya'mar anamsomea Hajjaj ibn Yusuf. Hajjaj ibn Yusuf mwenyewe ni hafidh al-Qur'an, anaambiwa kama unakataa Hasan na Hussein sio dhuria wa Mtume kwa sababu wanapita kwa mama kufika kwa Mtume, hawapiti kwa baba kufika kwa Mtume. Akamwambia hapo sasa, angalia Allah anathibitisha wa min dhuriyatihi, wa min dhuriyatihi, katika dhuria. Na hiyo he hapo watu wanahau mtanisamehe, wengine wanairudisha kwenye aqrab madhkur, wengine wanairudisha kwenye awwal madhkur. Kama tutairudisha kwenye awwal madhkur, maana yake kwa Ibrahim, wa min dhuriyatihi, katika kizazi cha Ibrahim ni Daud, Suleiman mpaka Isa, kwa maana Isa ni katika kizazi cha Ibrahim. Kama tutairudisha kwenye awwal madhkur, aqrab madhkur, maana yake itarudi kwa Nuhu, katika kizazi cha Nuhu ni Isa. Sasa Yahya ibn Ya'mar anamwambia Hajjaj ibn Yusuf, faman kana aba Isa wa anna Allah alhaqahu min dhurriyyati Ibrahim, baba yake Isa alikuwa nani? Na Mwenyezi Mungu anamuunganisha Isa ni katika kizazi cha Ibrahim. Baba yake Isa alikuwa nani? Kisha akamwambia angalia kati ya masafa kutoka Isa mpaka Ibrahim na kati ya umbali kutoka Hassan na Hussein na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapi kuko mbali? Ikiwa Isa ananasibishwa ni katika dhuria wa Ibrahim au dhuria wa Nuhu, na yeye hapiti kwa baba, anapita kwa mama, kwa Maryam ibn binti Imran ibn Matan, si ndio anakopitia Maryam Isa kwa Maryam binti Imran ibn Matan. Sasa angalia kutoka Isa mpaka Ibrahim, hapa katikati kuna mababu wangapi? Kisha angalia Hassan na Hussein mpaka kwa Mtume, kuna watu wangapi hapa katikati?
Wa Manyara, mwaka jana nilichokoza hapa, kuna watu walikuwa wanapata ukakasi kidogo kwamba hawa hii silsila yao ikoje? Nilimuuliza Chuma hii, akamtaja Said Jafar kutoka kwake mpaka kwa Mtume.
Allahumma salli.
Na kuna watu walikuwa na mashaka na hili. Sasa tunasema wenye wivu wajinyonge. Sisi tunawaambia ukweli,
Na nimewaambia wanafunzi wakapitie huko nilikotaja. Ulimwengu wa sasa unapotaja kitu taja na risiti. Maneno niliyotaja yako kwenye tafsiri Ibn Kathir na wengi wanayo hapa. Wanaweza kwenda kurejea wakakutana na hicho kisa, au sio? Wanafunzi si ndio wengi? Wanapigwa vita masharifu. Sasa wao hawawezi kujitetea, sisi ndio tuwatetee.
Wao hawezi kujielezea, sisi ndio tuwaelezea.
Allah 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 Allah.
Kama kwenye Ibn Kathiri hiyo tumetaja kimoja, lakini kwenye Hayatul Hayawan al-Kubra ya Kamaluddin Muhammad bin Musa bin Isa Ad-Damiri aliyefariki mwaka wa 808 Hijria, iko pale Darul Maarif. Nadhani risiti imetoka.
Hayya ala al-falah.
Swala la Nabii. Sasa niwaambie watu mliohudhuria, msio na shaka na watu waliokuwa mbele yenu. Wekeni kifua mbele, acheni woga. Na chuma kimetoa risiti hicho. Sheikh Badeni, unanielewa Kiswahili? Sasa kwa kuwa nilimtaja rafiki yangu Sheikh Badeni, kuna watu hawakujua. Simama tu utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu ni Darwesh Kidamko. Katika watu waliosimama wengine, madarwesh wa kusimama, chuma kilikuwa kinapiga uradi pale. Safi sana. Bwana, piga dhikri, mambo yaendelee na watu wameelewa. Sasa tuko na watu muhimu, watu ambao kwetu sisi ni tiba. Swala ala toa Muhammad. Sasa kwa kuwa tumemaliza utata na kila mmoja sasa anaamini aliyokuwa mbele yako ni nani, sasa tutege masikio yetu tusikilize. Na Sheikh Al-Habib Said Jafar, tunaye Sheikh wetu wa wilaya Monduli, amekuja kufuata haya majambo haya, na naamini yeye atakuwa na jambo lake, anataka upitie sasa Monduli, kwa kuwa amepata uhakika wa hizi shughuli. Warangi sisi hatubatishagi, sisi tunatoa pamoja na risiti. Yaani ukitaka TRA za ilmu njoo Kondoa tu. Sheikh mkuu anasemaje bwana? Safi sana, anatikisha kichwa. Sasa maiki hii nirudishe, kwa kuwa sasa Sheikh wangu wa mkoa yupo, mimi nimpe maiki rafiki yangu Sheikh wangu wa mkoa, yeye aweze kulitawalia jambo hili na aweze kulimaliza katika mambo ya dawa kwa wakubwa wetu na walezi wetu ambao wako hadhiri. Sheikh wa mkoa, tafadhali mashkura, uweze kuliendesha jambo hili insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi siwezi kujizima data wala siwezi kujitoa ufahamu. Sheikh Ramadhani, wewe umekaa na mabwana wakubwa hawa, taratibu zao mabwana hawa mwanzo mwisho wana namna zao za kuendesha hizi ratiba na haya mambo. Na kumbukeni, mara zote tunaambiwa ijaza ijaza, na wao wakati wanayafanya haya wanayafanya kwa namna walivyopokea. Sasa mimi kuwatangulia mabwana hawa, hapana. Al-adabu qabla al-ilm, adabu kwanza kabla ya kidogo ninachokijua mwanzo ni adabu, sio hiki ninachokijua ni na kiherehere nacho. Al-adabu qabla al-ilm, adabu kwanza. Sasa shughuli hii ni ya kwake mwenyewe, yeye ndo atatua, atatuelekeza, atatupa miongozo. Alhabib, afwan, shughuli hii ya kwako, rukhsa, kwa idhini yako, kwa amri yako, nimekubali Alhabib, kisimamo hiki kiendelee kwa idhini yako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Khairul kalami ma dalla, ma dalla, tutoke huko leo tuseme hivi, ma dalla ala muqtada alhal.
Swaleni Mtume.
Maneno mazuri, kwanza tuangalie mazingira yakoje. Alhalu yantiq, mazingira huwa yanazungumza. Asa sisi tusizungumze kinyume na tofauti tukapishana na mazingira yenyewe.
Sallu ala Taha. Kwanza ni kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kumpenda Mtume Muhammad, kuwapenda Ahli Bait Rasulillah, ndio hawa hapa, kuwapenda mawali. Na haya mambo kuna manazil na kuna maqam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla sijaingia huko katika maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaratibu tu wa kiduniani kwa watu hawa wa kisekula, kwenye ule utaratibu wao wa protocol, itifaki, kisha wana watu wao maalumu sana. Kuna VVIP, very very important person, alafu kuna VIP, very important person. Kwenye ndege hivyo hivyo, kwenye meli hivyo hivyo. Yaani kuna watu mahala pao ni mahala pao bwana. Si kila mtu anakuwepo pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa man yuti'i llaha war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Unaona manazili hizo? Tunapokaa kwenye maeneo tusijizime data, tusijitoe ufahamu. Lazima tutambue tupo na akina nani, kisha tupo na nani, tukae nao kwa utaratibu upi. Tumekuja mapema sana hapa, tumefanya mambo yetu, mambo yamekwenda, lakini tulikuwa tunamsubiri sahibul maqam. Sawa sawa. Sheikh Muhammad Hongera, umefanya vizuri sana kwamba hawawezi kujitangaza. Ni wajibu wetu sisi kama tulivyowaona baraka zetu na nuru zetu masheikh zetu, Sheikh Ramadhani Sungu rahimahullahu ta'ala, Sheikh Mas'ud bin Mwinyi rahimahullahu ta'ala, si ndio wamesoma kwao? Tumewaona namna walivyokuwa wakifanya mapokezi ya masharifu, tumewaona. Na mara zote nimemuona Sheikh Ramadhani Sungu hakuwa tayari kabisa kufanya jambo lolote mbele ya mahabaib. Tumejifundisha. Sasa tunapowasubiri wenye majambo yao, tusubiri, ni wenyewe ndio wenye jambo lao. Habari ya kuangalia time itakusaidia nini wewe? Tunawasubiri watu wa kutuelekeza mambo, au sio? Hatuna cha kufanya bila ya maelekezo yao. Ni watu muhimu, sawa sawa. Sasa huko kumpenda Mwenyezi Mungu, kumpenda Mtume Muhammad, kuwapenda Ahli Bait Rasulillah, kuwapenda mawalii, mapenzi hayo lazima yatafsiriwe, lazima yatafsiriwe kwa vitendo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza, waman yuti'illaha war-rasul, ikiwa mapenzi yetu ni ya kweli kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mapenzi yetu ni ya kweli Kumpenda Mtume Muhammad, kiwa mapenzi yetu ni ya kweli, kuwapenda Ahli Bait Rasulillah, ni lazima tuwe na taa. Lazima tuwe na taa, kwa sababu innal muhibba liman yuhib muti', yule kipenzi kwa yule ampendaye muti'. Kwa hiyo maelekezo ya mabwana wakubwa hawa tuyazingatie, na ndio namna ya kujua kuishi nao. Tujichunge kweli kweli. Wameelekeza nini? Tumetekeleza? Wamekataza nini? Tumekatazika? Wanataka nini? Ndicho tunachokifanya? Hawataki nini? Tunajitahadhari. Waman yuti'i llaha war rasul. Sasa natija ni kubwa sana ikiwa sisi tutatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuepuka makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Natija ni kubwa, faida ni nyingi. Hapa kuna watu wana mapenzi ya kweli kweli kuwapenda mabwana hawa wakubwa, na wakiwa mbele hapa wanajisikia raha kweli kweli, ni fahari na ni bahati yetu kikao kama hiki. Katika kikao hiki mbele yetu kuna mabwana hao wakubwa, sio kama tunaelewa, ni kitu tofauti shekhe, tukio si sawa na kama tukiwa sisi kwa sisi, si sawa. Tulielewe hilo jamaa. Kuwapenda mabwana hawa kwa hakika ya kuwapenda, na wao wakakubali wakaridhika kuwa tumewapenda na wakatupenda, hicho ndicho tunachotakiwa sisi tukitafute. Sheikh Ramadhani, tutafute kupendwa na mabwana wakubwa hawa. Wakiridhia wakatupenda, mambo yetu yamenyoka. Mambo yetu taa. Hamna kitu kikubwa kama taa. Kuna watu wanalalamika, sipendwi, sipendwi, babangu hanipendi, si mamangu hanipendi, mwalimu wangu hanipendi, shekhe wangu hanipendi, yani hanipendi tu. Wewe kuna sababu ya kutokupendwa. Tafuta nini sababu? Kwa nini hupendwi? Kwa nini hupendwi? Shekhe letu alitunga lugha, Sheikh Masud bin Mwinyi rahimahullahu ta'ala, asema hal yuhibbuka al-ustadh? Je, anakupenda ustadhi? Jawabu linakuja, naam, yuhibbuni kathira, ndiyo ananipenda sana. Limadha yuhibbuka al-ustadh? Kwa nini ustadhi anakupenda? Lianni uti'uhu, kwa sababu mimi namtii. Sasa wewe unapolalamika hupendwi na shekhe lako, huna taa. Hupendwi na baba yako na mama yako, huna taa, sio mtiifu wewe. Ikiwa ni mke, sipendwi na mume wangu, wewe humtii mume wako bwana. Sallu ala nabiikum. Ili upate kupendwa na mambo yaende, kuwa mtiifu bwana. Tekeleza unachoelekezwa. Tekeleza unachoelekezwa. Muda umekwenda sana. Mababu zao mabwana hawa maswahaba wanatufundisha namna walivyompenda Mtume Muhammad. Hatuwezi kuwaeleza wote, kila mmoja alikuwa anampenda vipi. Tumweleze mmoja tu, tumweleze mmoja tu, na ni kutokana na sababu ya kushuka kwa aya hii, waman yuti'illaha war rasul faulaika ma'al ladhina an'ama Allah alayhim, mpaka mwisho. Katika mapito ya mufassirun wameeleza kwamba sababu nuzul, mmoja amemtaja kwamba ni Thauban, sahabiyun jalili Thauban, ambaye alikimtumikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Namna alivyokuwa akimpenda Mtume huyu Thauban mpaka anaumwa.
Kuna watu wamempenda Mtume mpaka wamekonda kwa sababu ya kumpenda. Watu wamempenda Mtume Muhammad mpaka nyuso zao zimebadilika rangi. Lakini tunapata habari kutoka ndani ya nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anairipoti Ummul Mu'minin Sayyidatuna Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, asema jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anasikiliza yule mtu anazungumza nini na bwana Mtume. Akamwambia yule bwana, anamwambia Mtume, ya Rasulullah, la inni uhibbuka min nafsi wa ahli wa waladi wa mali. Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi ninakupenda, wallahi mimi ninakupenda kuliko ninavyoipenda nafsi yangu, kuliko ninavyoipenda familia yangu, mtoto wangu, lakini nakupenda kuliko ninavyozipenda mali zangu. Wa inni la akunu fil bait, na mimi huwa nikawa niko nyumbani, fa adhkuruk, nikakukumbuka Mtume wa Mwenyezi Mungu, fama asbir, nashindwa kusubiri, hatta atiyaka fa andhura ilaika, mpaka tu niache kila kitu nikutafute ulipo, nikuijie, nikutazame namna hii, nikuangalie namna hii. Sasa mapenzi kwa kiasi hicho, asema bwana huyu, wa idha dhakartu mautaka wa mauti. Sasa yani mapenzi yake haishi tu hapa duniani, amekwenda mpaka akhira pia. Anataka awe anamwona Mtume, awe na Mtume, sio duniani tu. Asema sasa nikikumbuka umauti wako na umauti wangu, akhira huko ukawa uko peponi ya Rasulullah, daraja ya peponi kwako wewe, rufi'ta ma'an nabiyyin, utakuwa pamoja na manabii, na mimi si nabii, na mimi haja yangu ni kuona wewe, kukuona. Sasa hata wa in dakhaltu fil janna, hata nikiingia peponi, khashitu alla arak, nitakuwa kwenye pepo ambayo wewe haupo, nitakuwa sikuoni. Huyu nani? Thauban. Mapenzi namna alivyokuwa akimpenda nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema hivyo, araftu, nimejua ukiwa peponi, rufi'ta ma'a nabiyyin wa in dakhaltu aljanna khashitu alla arak. Mtume hakumjibu bwana, Mtume hakumjibu. Falam yarud alayhi, Mtume alinyamaza, hakumwambia chochote, hatta anzala Allah, mpaka Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii, waman yuti'i llaha war rasul faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin ila akhir al-aya. Mapenzi haya, Sheikh Ramadhan, umeisifu Kondoa mkoa wa Dodoma kwamba kuna vitu mafahamu havipatikani ila wapi? Kondoa tu. Sheikh Muhammad, basi kuna haya pia tuyazingatie. Kwa nini watu kuchukiana? Kwa nini? Kwa nini watu kuchukiana? Si maelekezo ya huyu tulimkusanyikia, sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka anapendwa na masahaba, ni yeye alikuwa wa kuwatendea wema. Tabia zake bwana, tabia zake ziliwateka watu, ziliwavuta watu, walimpenda kwa sababu ya nini? Tabia zake. Sasa na sisi sote hapa, huyu anamchukia yule, shekhe yule anamchukia yule, yule anamchukia yule, anamchukia yule. Kitu kimoja tu, pigia mstari hapa namalizia. Al-ihsanu, Sheikh Ramadhan, al-ihsan yuzilu al-bughd. Tabia ya kutenda wema huondosha chuki.
Tuondosheni hizi chuki, kuchukiana kwa kutendeana wema. Alhisani yuzilu albughdh, wema unaondosha nini? Bughdh. Lakini ukishaondoka bughdh ikishaondoka, wayumbitu alhubb, huzalisha nini? Mahaba, mapenzi. Darwesh, natamani hapa tulipo tukawa ni watu tuna mahaba ya kweli, kumpenda Mwenyezi Mungu kwa ukweli, kumpenda Mtume kwa ukweli, kuwapenda Ahlul Bait Rasulullah kwa ukweli, na sisi wenyewe tupendane kwa ukweli. Hadha wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Wazee wangu, viongozi, wenye elimu, hakika baina tuliopo hapa nimezidiwa na wengi. Isitoshe mwanzo niko na kaka yangu, nipo na kaka yangu Said Jaafar, na lao sio yeye kuniambia endelea, nisingeongea kitu, kwa sababu yaliongelewa na Sheikh Muhammad ni maneno ambayo yanakamilisha ijtimai yetu kwa kupeana waadhi na wasia na kuelekezana. Tuacheni chuki, tupendane, tuwe na ikhlasi, tumpende Mwenyezi Mungu kikweli na tumwamini Bwana Mtume Muhammad. Haya ni maneno mazito makubwa, na ndio matatizo yetu makubwa tulionayo. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika moja ya tabia zake alikuwa ni mwepesi, mwepesi sana wa kuingiliana na kila mmoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Kwa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia wewe Bwana Mtume kuwa laini, kuweza kwenda na mazingira yote, kuweza kumbeba mzito na mwepesi, kuweza kumbeba asiyobebeka, kuweza kumshika aliyetupwa, kuweza kukaa na aliyekuwa mzito. Hii ndio ilikuwa ni tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndio tabia iliyomfanya akapata ashabi ambao walikuwa tayari kujiua kwa ajili yake, ashabi ambao wakiwaambia kuna jihadi hawasiti dakika moja tu. Imani ilikuwa imekuwa rasikh kubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimpandisha Bwana Mtume tabia ambazo hakumpandisha, hakumpa kiumbe mwingine yoyote. Ndio akamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, na akatuambia sisi laqad kana lakum fi rasulillahi, ni kumsoma Bwana Mtume Muhammad alifanya nini mpaka akavutia kwa watu, alifanyaje mpaka akatengeneza mapenzi baina wafuasi wake, kwa sababu yeye huwa nuru yahdi alhairina dhiyauhu, zile miangaza yake ndiyo inayowaelekeza watu waliotoshea. Huna pa kufanya, hujui ufanye nini, uanze wapi, muulize Bwana Mtume Muhammad. Muangalie Mtume Muhammad katika ile nafasi yako ambayo unayofikiria nitatoka vipi. Kapita kote, sio kwamba kipenzi cha Mungu hajapita kwenye shida, kapita kwenye matatizo, hata sisi hayajatukuta. Kapita katika matatizo makubwa. Msome tu hapa nilipo, Mtume amesema nini, na zote yapo, ni wewe kutaka kumjua na kutotaka kumjua. Lakini alikuwa ni mahbub.
Na moja, tusizungumze marefu kwa sababu muda umepita, na lisanul hal inasema kwamba tumbo sasa zinahitaji nazo wakati wake. Kila wakati lina na muda wake. Njaa zimetubana, tumekaa sana, na swala iko karibu ya alasir. Sayyidina al-Abbas bin Abdul Muttalib, wakati mtoto wake anarudi kutoka Ghazwat Tabuk, wamerudi salama salmini, akamwambia wakati alipofika, akamwambia uridu an amtadaha, nataka nikusifu, nimetamani tu nikusifu sifu. Bwana Mtume akamwambia qul la fadda Allahu fak, au qul la yafdhudhillahu fak, sema Mwenyezi Mungu hata kihizi kinywa chako. Anasema muarikhina kwamba Sayyidina al-Abbasi hakungoa jino hata hili moja kwa dua hii ya Bwana Mtume. Alimwambia Mwenyezi Mungu hata kihizi kinywa chako. Na ndio maulidi ya kwanza kusomwa na binadamu baada ya Mwenyezi Mungu mwenyewe kusherehekea maulidi ya binadamu. Maulidi ya kwanza ilisomwa na Sayyidina al-Abbas ibn Abd al-Muttalib. Kamwambia min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yakhsifu alwaraqu. Tena maulidi yake alianza mbali, kuanzia Nabii Allah Adam na mama yetu Hawa walipokuwepo peponi. Min qabliha, kabla ya yeye tafsiri unavyotaka, kabla kuumbwa dunia, kabla kuumbwa binadamu, kabla kupatikana chochote, kabla Yesu ndio wa kwanza kuumbwa. An Jabir bin Abdullah anasemaje alipomuuliza ya Rasulullah akhbirni an awwali shay'in khalaqahu Allah qabla al-ashya. Qala ya Jabir inna Allah khalaqa qabla al-ashya'i. Sasa min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yakhsifu al-waraq. Futa kila kitu, wewe ulikuwa ni tayyib tu, ni mzuri kuanzia kwamba chochote hakuna, wewe ni mzuri mpaka ukaingia katika migongo ya mgongo wa Abul Bashar. Min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yakhsifu alwaraqu thumma habatta albilada, ukateremshwa kwenye ardhi baada ya kutokea kwa wazazi wetu peponi. Thumma habatta albilada la basharun, hujakuwa binadamu, la basharun anta wala mudghatun wala alaqu, wala hujakuwa pande la damu ndani ya tumbo la mama, wala hujakuwa ni nyama, hujatengenezwa, haupo. Bal nutfatun, wali ulikuwa ni tone lile la mbegu. Tarkabu safinu, kapita katika safina Nuh. Bal nutfatun tarkabu safinu wa qad aljama nasran ahluha algharaq. Tunqalu min salabin ila rahimin, ukawa unahamishwa, unatoka kwenye mgongo unaingia kwenye kizazi cha mama waliokuwa matohara, ukachaguliwa na saba nzuri, mababa wema, ukaepusha na sifah, mpaka ikafika wakati akamwambia wa anta lamma wulidta ashraqatil ardu. Haya sio maulidi haya. Maulidi si masdari ya walada. Ambia wa anta lamma wulidta ashraqatil ardu, uso na macho kuna tau khitabi hiyo, anta wewe, sio mtu aliyoko mbali, sio dhamiru ghaibi hiyo, wewe si ndio maulidi amesoma uso na macho hayo, ama sio maulidi hayo? Haya ndio maulidi ya kwanza, ambaye anta lamma wulidta ashraqatil ardu, wewe ulipozaliwa ardhi ling'aa. Wadhaat binurika alufuq, ufuq zote ni kwa sababu ya kuzaliwa wewe. Fanahnu, sisi, min dhalika nuri fi dhiya, kutokana na nuru hiyo iliyozaliwa fi dhiya, ndo tumeingia katika mwangaza. Tulikuwa katika giza, tulikuwa na tabia mbaya, tulikuwa hatumjui Mwenyezi Mungu, tulikuwa washirikina, tulikuwa tunawazika watoto wa kike, tulikuwa hatuna huruma, tuhurumiani sisi kwa sisi. Fanahnu min dhalika nuri fi dhiya, nuru hiyo imetuletea sisi mwangaza. Wasubuli rashadi nakhtariqu, tunapita katika njia ambazo za uongofu.
Kwa hiyo tukimfuata Bwana Mtume ndiye mwongozi wetu, huwa nuru yahdi alhairina dhiyauhu. Lakini sio kwamba ya kutuongoza sisi tu hapa duniani, wa fil hashri, na kesho alhashri qiyama, dhillul mursalina liwauhu, ile bendera yake ndio itakuwa kivuli cha mursalin, sio sisi tu. Mursalin, mitume wote, kila mmoja akiendewa tuombee, watakuwa wanasema hapana, mimi nilimkosea Mungu, mimi nilifanya lile, mimi nilifanya hiki. Kina Musa akamwambia nendeni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akifuata Bwana Mtume atasema ana laha, ana laha, mimi ndo mwenyewe, mimi ndo mwenye shafaa. Kwa hiyo mursalina wenyewe watakuwa wanaitafuta bendera ya Bwana Mtume iko wapi? Yeye ndo al-insanul kamil. Tusirefushe maneno mingi sana, tumfuate kwa wingi, tumfuate kikweli, tumwangalie katika kila tunalolifanya Mtume alifanyaje. Ndio maana laqad kana lakum fi rasulillahi, na yeye ametumilizwa ni binadamu, sio jini wala malaika. Matendo aliyofanya yeye na sisi tunaweza, ni kupigana na nafsi zetu tu mbaya ili tuweze, kwa sababu nafsi, Nabii Yusuf mwenyewe alisema wama ubarri'u nafsi, mitume wenyewe nafsi tabia yake ni mbaya, tupigane na nafsi ili tuweze kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye ni ametoka katika binadamu. Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu. Lakini ubashari wake, ubinadamu wake usichukulie kama ubinadamu wetu, kwa sababu yeye khuliqa min nur. Mtume alikuwa anaona nyuma kama anaona mbele. Wewe unaweza unaona nyuma? Mtume akitembea kwenye mchanga nyao zake uzioni, kwa sababu ameumba katika ni haikal, ni jism min nur fi haikal bashar. Kwa hiyo ni tofauti, lakini ni kwamba na yeye ni bashar, ila ni makhsus peke yake, hakuna aliyepewa sifa kama za kwake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa qalbi bihaqqi nabiyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa hapa Almasawi Kondoa katika Darul Maarif kwa ndugu yetu kipenzi chetu Ustadh Muhammad Doro, na ni ada yetu ya kila mwaka katika mwezi wa Muharram kufika mahali kama hapa kwa sababu ya hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tushukuru sana hafla ilivyokwenda vizuri na hudhuri ambayo ilikuwa mzuri ya watu wema na watu wazuri waliohudhuria. Na la kufurahisha zaidi kuona ndugu zetu wasomaji qurra wamejitolea kabisa kuhudhuria hafla kama hii, mpaka imekuwa hii ni haflatul qurra, hafla ya wasomaji. Yani wale mabingwa na wale maprofesa hapa tuwaona, alhamdulillah. Hii ni neema na ndio neema kubwa mliokuwa nao nyinyi watu wa Kondoa, mkapata wasomaji. Ni kipawa Mwenyezi Mungu amewapa, dhalika fadlullah yutihi, basi manyashao ni nyinyi manyashao. Asante. Asante. Wala sikuwa ni wasomaji wa Kondoa tu, bali ni wasomaji wa ulimwengu mzima, bali ni wasomaji wa ulimwengu mzima. Kenya, Uganda, wapi South Africa, hakuna wasomaji kama nyinyi. Sijui ni kitu gani mlikipata mpaka mkapata neema ambayo kwamba ni kubwa. Na katika neema kubwa nyingine ni kuwa nyinyi mna mahaba makubwa kupenda Ahlul Bait Rasulillah.
Ndio Ahlul Bait wakawapenda nyinyi, kwa sababu vile nyinyi mwapenda. Na nyote kwa jumla Tanzania wote wapenda Ahlul Bait, na kwa sababu Ahlul Bait wapenda wao. Na ndio mkaona twaja kila saa, twaja kwa mwaka mara 5. Kama mtupendi hatulikuja hata mara moja. Na hizo 5 pia hazitoshi, watu wataka tuongeze tena 10. Tuambia kama wale sema 5 nyingine sasa. 5 tena, basi tena tena. Ni 5 tena. Mitano tena. Mkitupa kura toka mitano tena, msipotupa basi. So mtupe kura tu, mtupe na rasiti pia. Maana siku hizi kuna rasiti pia, tumesikia ile. Tumepata fatwa rasiti. Hii ni ndio neema yatakasema alhamdulillah. Na khutba ambazo kwamba zimetolewa na shekhe wa mkoa ni zenye kuokoa. Shekhe wa mkoa ni zenye kuokoa. Kwa sababu ile nukta mwisho tu, kuna nukta mbili tu ambazo kwamba zilikuwa ni kubwa sana ikiwa tutazingatia. Na ikiwa maulidi kama haya tatoka na hizi nukta mbili tu za Sheikh Muhammad Khamis na ndugu yangu kipenzi changu rafiki yangu ambaye Al-Habib As-Said Abbas, basi tutafaulu. Kwanza tumeambiwa tuwe na mahaba ya kweli ya kumpenda Mwenyezi Mungu. Ya pili tuwe na mahaba ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya tatu tuwe na mahaba ya kweli ya kupenda Ahlul Baiti. Ya nne tuwe na mahaba ya kweli ya kupendana sisi kwa sisi. Basi hizo tosha. Na Habib hapa akatuambia ile nukta ya mwisho tu, jismun min nurin wa alhaikal min basharin. Asema Mtume ni mwili uliotokana na nur, lakini ile haikal, ule mwili wake wa binadamu, ile binadamu, umbile lake binadamu, yeye ni nur, sababu ameumbwa na nur. Mtume haina kusema kwa nur ni nuru tu mtume, bali hawezi kupinga nuru. Ukipinga nuru kwa mtume si nuru, basi wewe waliyad bila mdhalik ushatoka katika Uislamu. Sema mtume si nuru, ushatoka katika Uislamu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema qad jaakum minallahi nurun. Kitabu, angalia tafsiri zote hizo. Nini qad jaakum minallahi nurun wa kitabu mi makosombe nuru Qur'ani hana kitabu nini? Nuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama mfasiri na wote wasema nuru ni mtume, lakini wewe sema nuru si mtume, basi nuru nani wewe? Ikiwa si mtume wewe. Haya aya nyingine ya ayuha nabii, tena ambia mtume, atuambie sisi, atuambie ya ayuha nas, ya ayuha nabii mtume, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah biidhnihi. Hiyo hiyo siraja, nasema piga mstari hapo. Wa siraja, siraja nini? Ta tawa ina nini? Mungu akutosheka siraja. Na munira, munira nini? Nuru.
Mwangaza.
Nuru yenye kung'ara, munira yani yenye kung'arisha. Anara yuniru, munira. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe katika Qur'ani, hebu tukuulize wewe, katika hii dunia zinazong'ara nini na nini? Utasema ni jua, utasema nini? Mwezi, sio? Hasa hiyo mwezi na jua zimeitwa siraja munira. Kwa vipi? Wajanna sirajan wahaja, wajanna sirajan. Mungu amejalia, hakutaja nini hapa, ametaja sifa nao ni jua, lakini wahaja, jua la choma, lakini mtume siraja munira, taa yenye kung'ara. Tumswalie mtume. Na Mwenyezi Mungu ataka muite mtume siraja kumita shamsa, sababu siraji ni kubwa kushinda shams. Kivipi? Sababu siraji taa huwasha taa nyingine, na taa moja inaweza kuwasha taa alfu, zile taa za ngandili zile. Na kwa siraja no
Zibatali na
zibatali ze zibatali za kuna zibatali alfu ukawasha na moja tu.
Jazakallahu khairan.
Asante. Kisha akasemaje? Alam tarau Kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa waja'ala al-qamara fihinna, kisha waja'ala shamsa sirajan munira, waja'ala shamsa sirajan munira. Sasa na nyingine sema ile katika Suratul Furqan, wa qamaran munira. Umeona? Kwa hivyo mtume ni jua, mtume ni mwezi, na hizo ndio zenye nuru. Law ra'aitahu la ra'aita shamsa talia, law una uso mtume basi utaona nuru yenye kutokezea, utaona nuru, kwa sababu mtume ndio nuru. Bali mtume hata alikuwa akishinda nuru, hili jua lenyewe mtume alikuwa akishinda. Mtume alikuwa na nuru zaidi kushinda jua, kwa sababu alikuwa aking'ara, mara nyingine akipita mpaka kwenye ukuta hivi ukiona nuru ya mtume. Kana idha surra istanara wajhuhu kaannahu qit'atu qamar, tafsiri ni kipande cha mwezi. Mtume kwa kipande cha mwezi. Ndio utaona wale muhaji wale answari walipofikia mtume walisemaje? Twala al-badru. Hakusema twala Twaha wa twala Muhammad. Twala al-badru, umetokeza mwezi, tumswalieni mtume. Kwa mtume hizo zote na hizo zote mwezi jua zimeomba kutokana na nuru ya mtume, na ile arshi ya Mwenyezi Mungu imeomba kutokana na mtume. Kwa sasa kuna makosa pale ukisoma katika Maulidi, anta shamsun anta badru anta nurun fawqa nuri anta iksirun wa ghali anta misbahu suduri. Tumswalie mtume. Na ndio kuona Mwenyezi Mungu katika kutaja yeye ni nuru, ametaja na nuru ya mtume. Allahu nuru samawati wal ardh. Kisha mathalu nurihi, hii ni mathali si ya Mwenyezi Mungu, laysa kamithli shay'un. Mwenyezi Mungu hafananishwi, laysa kamithlihi shay'un. Mathalu nuri, mfano wa nuru wa Bwana Muhammad, kamishkati fiha misbah. Hizo zote hizo tashbihi, mushabbaha na mushabbaha na wajushabah zote zarudi kwa mtume, sababu huwezi kufanisha Mwenyezi Mungu, laysa kamithli wa Ushamaliza laysa kamithli, ushatiwa ile kafu ndo kabisa, ile kafu ni zaida, maana ni taukidi, maana hakuna tena laysa kamithli, wala huwezi kuitafsiri ukisema kama mfano wake pia utakuwa umekosea. Iko ni zaida, iweke vile vile ni zaida, usizidishe hapo, usizidishe tena, ukizidisha utaharibu. Asante. Iko ni zaida, ibaki pale kwenye kuzidi tu. Kama la uqsimu bihadha albalad, hawatasemaje? La uqsimu, la sinafi, tasema si api. Sheikh, zaida hiyo. Hiyo ni zaida, haisemwi hiyo. Hutamka haitafsiriwi. Hutamka haitafsiriwi. Laysa kamithlihi shay'un. Kwa hivyo mtume ni nuru, na wala alipo, kwa sababu mwenyewe mtume alikuwa king'ara. Mtume mwenyewe alikuwa king'ara, kila kitu akizungumza utaona nuru ikitoka kwenye mdomo wake. Alipozaliwa mamake asema nimeona nuru imetoka pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtume licha kwa kwenye Uislamu, hata wasiokuwa Waislamu pia wajua kwa mtume ni nuru. Kama wale Abdullah tumetoa kunyuma kiswa kwa Abdullah alipowekewa ile nadhiri babake Abdul Muttalib, kisha katena ni mwenye kumchinja Abdullah, ikafanya kura mpaka Abdullah akasalimika. Aliposalimika Abdullah akapita, kuna mwanamke mmoja wa Kiyahudi alipomwona Abdullah akamtaka amuoe, ako tayari mwanamke ampe mwanamume ngamia 100, lakini amuoe yeye. Mahari wakatona akabadilika, badala kutoa mume akatoa mke. Ngamia ngapi? Amtaka Sheikh. Hii ni bahati kubwa. Wewe utoa mahari kumwoa mwanamke, lakini mwanamke toa mahari atakuoa wewe. Imezunguka ile dunia. Akaenda Abdullah, akaenda paka kwa akamwambia mimi niko na babangu, siwezi kumkhalifu, mimi namsikiza babangu. Akaenda, akifika Abdullah akaenda, mimi niko na babangu Abdul Muttalib, kwa hiyo siwezi kuondoka, niko na Abdullah, niko na babangu Abdul Muttalib. Hasa Abdul Muttalib ndio baba yangu, siwezi kuondoka naye. Akaenda Abdul Muttalib akamwozesha mwana Abdullah, akaoa, na baada ya kuoa akacheza mpira, mwajua mpira wenyewe akashinda, akatia 1-0. Alipokuwa ashacheza 1-0, siku ya pili akarudi tena kumpitia yule bwana.
Kumtolea mwanamke amwangalie sasa atamtaka tena ama hamtaki. Alipokwenda, alipofika kwa mwanamke, mwanamke akawa hata hana haja naye. Abdullah akamwambia, wewe jana una lazima ni kuoe, utanipanga mia mia, mbona leo hutaki hata kuniangalia? Akamwambia faraqaka nuru alladhi kana alayka bil ams, tumsalie Mtume. Akamwambia goli ushafunga wewe bwana. Mwanamke akatambua, akamwambia ile nuru uliyokuwa nayo jana leo huna tena, kwa sababu ile nuru ishaingia kwa Amina. Tumsalieni Mtume. Yaani mwanamke akapata ihsas, akatambua kwa kuwa haiko tena, kwa sababu wanawake ni watu wa ihsas. Hakuna watu wenye kutambua haraka kama wanawake. Hao tushinda kabisa, tutambua. Si hatushinda. Wewe kwa mke wa pili mwanamke atatambua. Hata usimwambie atatambua tu. Atakuona tu. Na ukienda kucheza mechi kule kuja huko atakwambia ushafunga kule, uje ufanye nini? Hakuna timu mbili, hakuna timu mechi mbili kwa wakati mmoja. Tuache. Kwa Mtume sallam yeye ni nuru, na mwenye kufuata Mtume ni nuru. Kila mfuata Mtume atapata ile nuru, kwa sababu Mtume ndio nuru. Sasa nataka mahaba ya kweli, kumpenda Mwenyezi Mungu tupende kweli, na Mtume pende kweli, na Ahlul Bait tuwapende kweli, na sisi tupendane kweli. Hakuna mahaba ya uongo, hakuna mahaba ya kudanganyana, kwa sababu wengi siku hizi ni waongo. Watasema maneno mengine, atafanya mengine. Watasema mengine, atainuka hapa akikuona atakusifu, wewe ndio kadhaa, wewe ndio kadhaa, wewe ndio hivi, ndio hivi, lakini akiondoka tu ataanza kukubomoa. Atazungumza vizuri wewe, akaenda akipata nafasi. Yani wengine hata utastajabu zile chuki zao, baadhi chuki zako wewe moyoni, zote moyoni mwako. Sasa sisi tukuja maulidini, wewe bebera chuki, wamsema fulani huu ni hivi, huu ni hivi. Hapo ni uongo shekhe, hizo ni chuki, hizo ni hasad, na ndio mahaba ya uongo, na ndio mahaba siotakikana. Ukimpenda mtu mpende kokote, na ukimchukia mchukie tu. Mimi kule Singida niliwaambia mara hii, nikamwambia mimi nina sifa moja, tabia moja, anipendaye basi mimi nampenda sana kushinda hivi anavyonipenda mimi, na anichukiao basi mimi namchukia sana kushinda anavyochukia mimi. Umeelewa? Anipendaye mimi nampenda sana kushinda yeye, na nichukiao mimi namchukia sana, lakini sina unafiki, sikupendi sikupendi tu, nakupenda nakupenda tu, lakini siwezi kukudanganya. Basi sisi tujaribuni kuwa na mahaba ya kweli, tusiweni na chuki. Wajua hizi chuki ndio hasad. Chuki zimezaliwa na hasad. Ile hasad mwanzo mtu hufanya nini? Hukasirika. Baada ya kukasirika hukuchukia. Baada ya kuchukia hukusudu. Baada ya kusudu hukuroga. Ndio faslu awal, thani, thalith, rabi. Awal ni hasira, thani chuki, thalith hasad, rabi kukuroga. Kwa hiyo siri, afanye siri mtu. Kwa dalili ya Qur'ani, angalia Qur'ani, kul a'udhu birabbil falaq min sharri wa min sharri ghasiqin wa min sharri nafathati wa min sharri hasidin. Umeona siri na hasad kwa pamoja hapo eh? Kwa sababu la siri akishindwa hubidi akuroge, hana tena la kufanya. Ashashindwa sasa. Sura anavyofanya, sura anavyokutukia, sura anavyojaza maneno inabidi kutukia. Na asidi maskini ana taabu, siku zote ateseka, siku zote aumia, atakufa kwa machungu. Hasidi atakufa kwa machungu bwana. Alipewa kishapewa, huwezi kumnyima hata ukafanya nini. Wenyewe tuna waswahili kwambia nenda kazime kule mbinguni kule, zima switch. Mwenye wivu ajinyonge. Kila wivu. Sasa mfano kwa wewe hapa tuna Sheikh Rajab kwa hapa Wewe hapa hao somaji tuweke kando, tupige mstari. Hai wewe wataka kuwa kama Rajab utakuwaje? Tena siku utaka kuwa kama yeye, wa masida ataka kushinda wewe, utamshinda vipi? Na kuna wengine wana hasadi za kujibandika. Kuna wengine wana hasadi za kubandika zipi? Kutaka zile nasaba sio zao. Wewe nasaba yako ni ile ile shekhe, umezaliwa na babako ule ule. Sasa enda nini kubadilisha nasaba? Wewe ukienda huku ni fulani, Ukija huku muda tu ghafla, ukiamka umka mimi sharifu. Ha sharifu upata Sheikh Sharifu sikusema sharifu nasaba, toa nasaba kwa kweli ni sharifu. Tena wengine ni ajabu, wakiwa kule kwetu, wakiwa kule wasema sharifu, lakini akivuka mpaka tu boda ile piga visa sharifu. Sasa tazungumza sharifu na kuna mahali julikana atasema mimi si sharifu.
Risiti atapata kwako. Ambaye atoe nasaba risiti atapewa na Muhammad.
Haya, kama ni sharifu toa nasaba, toa rasiti yako, njoo tukue kwa Andoro akupe rasiti. Kwa sasa usimuhusudu mtu na sisi tusisudiane, kila mtu aridhike kile Mungu aliyompa. Nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, sisi tushagawa bwana, kila alichopaa shapaa bwana. Nahnu qasam, Mungu amegawanya, vyote kumziwia kigawanyo cha Mungu. Nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, sisi tushagawanya bwana. Aliokuwa sharifu amekuwa sharifu, wala aliyotaka kuwa sharifu hakutaka kuwa sharifu, amezaliwa akawa sharifu tu. Sasa tabu kwani fi sharifu ni cheti, mpaka kwa cheti ni sharifu. Wala hata kuambia na mtu fulani bwana sharifu ameniambia mimi sharifu, amekwambia tu, lakini si bado hujakuwa sharifu wewe. Amekwambia lakini hujawa. Aliotoa sharifu ni mtume peke yake, hakuna mtu mwingine aliotoa. Wale watukufu wawate na utukufu wao, wale wenye daraja wawate weza, wale wenye vyeo watu sitake cheo cha mtu shekhe. Wale sio ule akiondoka utakuwa wewe, wewe huwezi kuwa kabisa. Wewe ni wewe, utabakia kwa wewe, na mimi ni mimi, nitabakia kwa mimi. Mimi siwezi kuwa wewe na wewe huwezi kuwa mimi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wala afa minkum.
Ngoja nikutunze kwanza.
Asante.
Asante habibi.
Asante.
Ngoja ngoja bwana, ngoja.
Saidi kakaangu amezungumza maneno makubwa ambayo ni mushkili mkubwa ulioko katika jamii, sio hapa tu, ni karibu jamii zote. Kuna mmoja alimwambia, alisema ala qul liman bata li hasidan, mwambie yule ambaye ananihusudu, atadri ala man asata aladab, unajua hiyo hasadi yako unavyonipa mimi umemkosea nani adabu? Asata ala Allahi fi fi'lihi, umemkosea Mwenyezi Mungu katika matendo yake. Yeye ameshamgawanya, nahnu qasamna bainahum. Wewe unamuingilia, mwambie neema ya yule sitaki, itoke ile neema. Atadri ala man asata aladab, asata ala Allahi fi fi'lihi liannaka lam tarda li ma wahab, sababu wewe hujaridhika kila nilichonipa mimi. Fakana jazauka an khassani wa sadda anka tariqa talab, jaza yako ni kwamba Mungu amekufungia kukipata kile alichonipa mimi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tuambie walimu wetu jazakumullahu khaira. Tuambieni jazakumullahu khaira. Ndugu zangu, raha si raha, raha si raha. Tukushukuru mlezi wetu, baraka yetu, Fadhilatu Sheikh Al-Habib Said Jafar kwa nasaha nzuri ambayo umetupa, hasa watu waliohudhuria hapa, lakini na wale ambao wanafuatilia mitandao. Na hili ni wimbi ambalo lilikuwa limepita kwa kasi kwetu, sasa umelisafisha kwa mwaka wa pili huu. Na nakumbuka mwaka jana katika maulidi ya Khitamuhu Misku ulipiga mada hii, na sisi tukawa tumejipanga kwa namna yake kwa maelekezo yako. Ndio maana mwaka jana tukataja nasaba. Tumeelewa hapa katika maelekezo Al-Habib, tuweni makini katika idara hiyo. Hiyo ni idara maalum. Lakini tukushukuru kwa tuendelea kutufahamisha Na maelekezo bora. Lakini ujumbe wa mwaka huu Alhabibi amesisitiza tujiepushe na hasad. Na upana wake mada hii ameizungumza mno. Ukitaka kufaulu ondoa hasad. Ukitaka kukua na mambo mazuri ondoa nini? Yaani kile kitu kinachoitwa hasad, brother, ondoa, utakufa maskini. Bahati nzuri walezi wetu wanapenda hadhara hizi ziendelee kwa kasi sana sana, si ndivyo Sheikh Doro?
Kabisa kabisa.
Walezi wetu wanapokuja kila mwaka katika maeneo yetu wanatamani shughuli hizi zikue kuliko tunavyotamani sisi, lakini baya tunakuja kurudishana kinyume sisi wenyewe. Maana hiyo ni hasad. Jamaa zangu wenye hasadi mjinyonge. Kama mpo hapo poleni sana. Pungueni. Hadhara hizi ziendelee. Lakini tukushukuru Alhabibi, uendelee kuwavumilia watu wetu pindi ambako wanateleza. Naamini kwamba maelekezo haya yametoka kwa kina, na kishukuru shekhe wangu, shekhe wa mkoa, ametufundisha jambo hapa. Naamini mmeona mimi sikuwa na mamlaka ya kumpa maiki hizi Said, kwa kuwa mkubwa wangu alikuwepo hapa, ndio maana nilimsakizia, lakini ametupa elimu. Wanapokuwepo wenyewe, wewe kiherehere cha nini tena? Nikushukuru sana mlezi wetu. Hata mwaka jana ulifanya hivi na mimi nilichokoza hivi, lakini hata mwaka huu tena nimekurudishia kwako, na Mungu akinipa taufiki tena mwakani nitakurudishia tena kwako, ili tuweze kupata masomo. Wanapokuwepo watu hawa, sisi hatuna mamlaka ya kuzungumza. Hata kama umemeza vitabu vya chumba kizima, lakini hapa huna nafasi ya kuzungumza. Niweze kuhitimisha kwa shukuru wote ambao mliohudhuria hapa, na sasa tunataka kwenda kwenye dua. Kabla ya dua, Sheikh Ndoro, nikusimamishe kwa jambo maalum. Nimeagizwa nikupe maiki hizi na Sheikh wa mkoa wa Manyara. Naamini ujumbe umepewa.